Kwa miaka kadhaa, jina la Khalid Aucho limekuwa gumzo kwenye vinywa vya mashabiki wa klabu ya Yanga kutoka akiwa mchezaji mpya aliyejiunga na klabu hiyo mnamo mwaka 2021 hadi kuwa mhimili wa mafanikio makubwa ndani ya timu hiyo. Aucho amejikita ndani ya mioyo ya wanayanga kama kiungo mkabaji mwenye nidhamu, nguvu na uongozi wa kipekee. Mchezaji huyo raia wa Uganda alisajiliwa wakati Yanga ikiwa kwenye mchakato wa kujijenga upya kimfumo na kimatokeo, lengo likiwa ni kuirudisha klabu hiyo kwenye ramani ya mafanikio ya ndani na kimataifa. Khalid Aucho alikuja kama sehemu ya jibu hilo na hakuwavunja moyo mashabiki wake. Katika kipindi chake cha uchezaji ndani ya klabu ya Yanga, Aucho alitoa mchango mkubwa kwenye mataji yaliyotua mitaa ya Twiga na Jangwani. Aliisaidia klabu hiyo kutwaa Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la FA na kuisaidia timu hiyo kufika fainali ya kombe la shirikisho mnamo mwaka 2023 michuano ya Kafu, tukio lililotikisa bara la Afrika na kurudisha heshima ya Tanzania kwenye ramani ya soka la kimataifa. Mbali na uchezaji wake wa kiufundi, Aucho aliheshimika kwa tabia yake ya uongozi ndani na nje ya uwanja. Mara nyingi alionekana kuwaunganisha wachezaji, kutoa moyo kwa vijana na kudumisha nidhamu kwenye mechi ngumu. Kwa mashabiki wa Yanga, Aucho hakuwa tu kiungo, alikuwa ni nembo ya ukomavu na kujitolea. Msimu wa mwaka 2024-25 ukielekea ukingoni, klabu ya Yanga ilitangaza kuachana na kiungo huyo. Taarifa hiyo iliyopokelewa kwa hisia mseto, masikitiko ya kupoteza mmoja wa wachezaji bora kabisa, lakini pia fahari kwa kile alichokifanya akiwa ndani ya klabu hiyo. Katika macho ya wengi, Khalid Aucho ataendelea kukumbukwa kama nguzo ya mafanikio ya kisasa ya klabu ya Yanga, mchezaji aliyewasha moto wa ushindi na anayestahili kuagwa kama mfalme. Langu jina ni Ruben Fales na hii ni Pius Media. Usisahau kusubscribe, kushare na kukomenti, lakini pia unaweza ukanifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii kwa jina la Ruben Yona.